Na hizi ni taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasili Tunisia jana Ijumaa Agosti 26 na kupokelewa na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Mheshimiwa Najla Bouden Romdhane katika uwanja wa ndege wa Carthage jijini Tunis. Waziri Mkuu anatarajia kumwakilisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 8 wa wakuu wa nchi wa serikali ya TICAD ambao umeanza mapema leo Agosti 27 mwaka huu. Katika mazungumzo yao uwanjani hapo, waziri alipata wasaa wa kubadilishana mawazo na wenyeji wake, ambapo walijadiliana masuala kadhaa kuhusu demokrasia na utawala bora, uhusiano wa kimataifa na uchumi. Mkutano huo ni wa siku 2 ambapo unafanyika leo Agosti 27 mpaka kesho Agosti 28 mwaka huu. Mkutano huo unafanyika leo Agosti 27 hadi kesho Agosti 28, utakaotoa fursa ya kupanga mikakati ya ushirikiano na ajenda za kimaendeleo zitakazotekelezwa kati ya Japan na Afrika. Rais wa Senegal Mheshimiwa Macky Sall na Waziri Mkuu wa Japani Mheshimiwa Kishida Fumio watatoa hotuba ya ufunguzi wa mkutano huo. Tanzania imekuwa ikishiriki mikutano hiyo tangu kuanzishwa kwake mwaka 1993 kufuatia mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Japan, hususan kupitia shirika la kimataifa la kimaendeleo la Japan, ambapo Tanzania imekuwa ikinufaika na utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya miundombinu ya barabara, nishati ya umeme, maji, elimu, afya na kilimo. Langu jina Deborah Munisi, ni kusihi tu uendelea kufuatilia taarifa mbalimbali zitakazokuwa zinajiri ndani ya Uhondo TV.